Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo. Je, ni nini unatazama katika mtu ili useme ya kwamba amekupendeza? Na Mungu je? Mungu huwa anatazama nini? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 16 kifungu cha 6 hadi cha 13. Ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachuga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Tunamuona Nabii Samueli akimtia mafuta mwana wa Yese ili awe mfalme wa Israeli kwa sababu amemkataa mfalme Sauli. Basi Samueli anaenda kwa Yese na anakuta Yese ana wana wengi. Anamwangalia mwana wa kwanza Eliabu na anasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Yaani anamtazama huyu mtu na anaona huyu anakaa kama Masihi. Anamtazama kimo chake, anaangalia rangi ya ngozi yake, anamtazama uso na anasema huyu ndiye Masihi ambaye amesimama mbele zake Mungu. Lakini badala ya Bwana Mungu kusema ya kwamba kwa kweli huyu ndiye Masihi, yeye Mungu anamjibu na kumwambia ya kwamba Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Yese alipoambiwa awalete wanawake ili mmoja wao atiwe mafuta awe mfalme wa Israeli, aliwaleta wanawe ambao alidhani ya kwamba mmoja wao angekuwa mfalme. Yaani hakuwa akidhani ya kwamba Daudi angechaguliwa na Mungu awe mfalme wa Israeli. Inasemekana ya kwamba wakati huo Daudi alikuwa kijana wa miaka 16. Pengine Yese alimtazama na kuona huyu ni mdogo sana, hawezi kuchaguliwa na Mungu. Lakini tunaona ya kwamba Mungu alikuwa amemtazama Daudi, akawa ameutazama moyo wake na kuamua ya kwamba huyo ndiye atakayekuwa mfalme. Yawezekana ili mtu aweze kukupendeza, Pengine huwa unatazama rangi ya ngozi yake na kusema ya kwamba he, huyu ni mweupe, huyu ananipendeza sana. He, mimi sitaki yule mweupe sana, nataka awe mwekundu kidogo. Mimi napenda yule mweusi, yule mweusi kabisa, kwa sababu black is gold. Pengine huwa unapendezwa na mtu mrefu, lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anapendezwa na mtu mfupi. Mwingine anapendezwa na mtu mwembamba, ilhali mwingine anapendezwa na mtu mnene. Lakini tunamtazama Bwana Mungu na kuona ya kwamba yeye si mwanadamu. Yeye anapendezwa na moyo, anatazama moyo. Na neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 kifungu cha 22 na cha 23 linasema, na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Na neno la Mungu linaendelea na tunaambiwa jambo la maana sana. Hebu tusome kifungu cha 23 na usikilize kwa makini sana. Katika uzao wake mtu huyo, yani katika uzao wa Daudi, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Daudi alikuwa na moyo uliompendeza Bwana Mungu, lakini hatuwezi tukasema ya kwamba Daudi alikuwa mkamilifu. Hakuwa mkamilifu. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu neno lake linatuambia ya kwamba kutoka kwenye uzao wa Daudi tulimpata Bwana Yesu, na Bwana Yesu yeye ni mkamilifu. Moyo wake ni moyo mkamilifu, ni moyo unaompendeza Bwana kabisa. Moyo ni wa maana sana na unastahili kuulinda. Neno la Mungu katika kitabu cha Methali mlango wa 4 kifungu cha 23 linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalidayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Na Daudi katika Zaburi 51 kifungu cha 17 anasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovujika, moyo uliovujika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Na Daudi alikuwa na moyo huo, moyo unaovujika na kupondeka mbele za Bwana. Mtu mwenye moyo huu ni mtu anayemuogopa na kumheshimu Mungu. Lakini swali ni je, mtu anaweza kuwa na moyo kama huo kwa uwezo wake? Neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 36 kifungu cha 26 na cha 27 linasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, na nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Ni Bwana Mungu tu ambaye ana uwezo wa kuugeuza moyo wako na kuufanya kuwa moyo unaompendeza. Ni Mungu tu. Yeye ndiye anayekupa Roho Mtakatifu anayekuendesha katika sheria za Bwana. Bwana Yesu katika kitabu cha Marko mlango wa 12 kifungu cha 30 na cha 31 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Ili kuweza kumpendeza Mungu, inakubidi umpende kwa moyo wako wote, na unapompenda unampenda na mtu pia. Lakini jambo hili huwezi kulitenda kwa uwezo wako, unamhitaji Mungu. Hili ni jambo ambalo linawezekana tu unapomwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Unapomwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, anakuokoa na unafanyika mtoto wa Mungu, naye Roho Mtakatifu anaingia ndani yako na kukaa ndani yako. Na anapokaa ndani yako anazaa tunda. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia mlango wa 5 kifungu cha 22 na cha 23 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wakati unafanyika mtoto wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, na unapomruhusu akuongoze, anazaa tunda ndani yako, na hilo tunda lina tabia hizi. Moyo wako ambao Daudi anasema ya kwamba ndiko zitokako chemchemi za uzima, unatoa mambo haya. Unatoa upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, na unatoa kiasi. Yaani unakuwa ni moyo unaompendeza Bwana Mungu. Sisi wanadamu huwa kuna mambo ambayo tunaangalia ili kumtazama mtu na kusema ya kwamba huyu ni mtu wa maana. Hata wakati mwingine tunakuwa na picha katika mawazo yetu ambayo ni ya mtu ambaye amefaulu katika maisha. Kunayo hadithi ya mtu aliyekwenda kwa mtu ambaye alikuwa ni mtu mashuhuri akitaka msaada. Mtu mmoja alikuwa anahitaji msaada. Akaambiwa na rafiki zake ya kwamba mtu ambaye anaweza kumsaidia ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa mashuhuri. Marafiki zake wakamwambia ya kwamba huyo mtu ni mtu mzuri sana, na akiingia tu kwake huyo mtu lazima atamsaidia. Wakamwambia kwake ni wapi na wakamwelezea vile angeweza kufika huko kwake. Mtu akafanya kama alivyoambiwa na marafiki zake, akasafiri na mwishowe akafika kwa huyo mtu. Kufika huko akakuta ni mahali ambapo palikuwa ni pazuri mno. Akatazama, akaona hata ile nyumba ambayo imejengwa ni nyumba ya kifahari. Na alipokuwa akitazama, akamuona mzee mwembamba ambaye alikuwa amevaa nguo zilizochakaa, nguo ambazo hazikuwa zinapendeza. Na kwa sababu alikuwa karibu na lango, akafikiria kwamba huyo ndiye aliyekuwa bawabu. Akamuita, akamwambia,
Nimekuja ili kumuona mwenye boma hili. Yuko ndani?
Mzee akamuuliza, kwani unataka kumwambia nini?
Kile ambacho nataka kumwambia ni yeye tu peke yake ambaye ninaweza kumwambia. Nataka nimuone yeye mwenyewe.
Mzee akatabasamu akamwambia, mimi ndiye. Yaani mzee akamwambia ya kwamba yeye ndiye mwenye boma hilo. Mwanamume akamtazama huku akiwa amemkodolea macho, akawa amepigwa na butwa. Picha aliyokuwa nayo katika fikra zake kumhusu mtu ambaye ni mashuhuri, mtu ambaye amefaulu sana, haikuwa picha ya mzee kama huyo. Vivyo hivyo, yawezekana ile picha ulionayo katika fikra zako ya mtu ambaye anampendeza Mungu ni picha ambayo ni tofauti sana na mtu mwenyewe. Mungu haangalii kama binadamu aangaliavyo. Yeye hutazama moyo. Moyo uliovunjika na kupondeka ndio unaompendeza.
Huu ni moyo unaompenda Mungu, na kwa sababu ya kumpenda Mungu unampenda mtu. Na ili kuwa na moyo huu inakubidi kumwamini Bwana Yesu, umpokee akiwa Bwana na Mwokozi wako. Ukifanya hivyo atakuokoa, utafanyika mtoto wa Mungu na ataugeuza moyo wako. Roho Mtakatifu ataingia na kukaa ndani yako, na ukimruhusu akuongoze, atazaa tunda la Roho ndani yako. Na hapo ndipo utakuwa na moyo unaompendeza Bwana Mungu. Hebu Roho Mtakatifu akuongoze, na hakika moyo wako utampendeza Bwana Mungu. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.